La Ikolomani. Kwingineko ni kwamba huku shughuli za uchimbaji wa mafuta katika kaunti ya Turkana zikitarajiwa kuanza rasmi, baadhi ya viongozi wamejitokeza na kupinga hatua hiyo, wakitaka serikali ijenge barabara ya lami kutoka Lokichar kuelekea Lokori, Kapedo hadi Chemolingot kabla ya shughuli hiyo ya uchimbaji mafuta kuanza rasmi. Mbunge wa Turkana Mashariki Nicholas Ngikor na mwenzake wa Turkana Kusini Ariko Namoit wameitaka serikali itatue tatizo la usalama mpakani mwa kaunti za Turkana na Pokot Magharibi, wakisema hawatakubali usafirishwaji wa mafuta kabla ya hali ya usalama kurejea kwenye mpaka huo. Alisema kwamba kauli hiyo ilikuwa ama hali hiyo imekuwa ikizorotesha ama wanahofu kwamba iwapo hali hiyo ya barabara ya Lodwar Kitale Nairobi iwapo barabara hiyo haitatengenezwa hawatakubali mafuta yasafirishwe kupitia barabara ya Lodwar Kitale Nairobi hadi Mombasa.
Hii mafuta kama itapelekwa kwa magari, mimi naomba hii barabara tutengeneze kutoka Lokichar kupitia Lokori kupitia Kapedo mpaka Chamali Ngoto Junction, ndio itakuwa rahisi kurahisisha hii mafuta kuingia kule Kenya na sehemu zingine. Lakini barabara mrefu hii na hii milima ya Kamatira sitaangusha hii magari.
I want to request the President of the Republic of Kenya aweze kutatua mambo ya conflict between Pokot and Turkana. Otherwise, it will affect transportation of this oil. Na sitakubali to provide security kwa mafuta ile hali watu wangu ambayo wanaishi within the borders of West Pokot and Turkana County wanaumia.
Maji ambayo inatoka from Turkwel hadi Ngamia 1 ati jeshi ndio wanafanya. Bali sisi mlitupeleka shule. Kumbe hakuna kitu bari tunachukua kwa Kenya. Kila kitu ni kupigania tu. Sasa kama unaleta jeshi kutengeneza maji, hata kama utupeleka sisi electricity, ukatupeleka maana ya technical jobs, yani plumbing, vitu kama hizo.
Kaunti.